Ukiona umefika mwisho kujifunza, ujue umechoka kufikiri. Inawezekana ukawa ni mwenyeji, mkazi ama mzawa wa mkoa wa Tanga, lakini bado hufahamu asili ya tunu za Tanga. AfrikaSihami inakuletea maana na asili ya neno majani mapana.
Katika uongozi ama utawala wa Wajerumani ambao ulianza mnamo mwaka 1886 na ukakoma baada ya vita ya kwanza ya dunia mwaka 1919, katika kipindi cha utawala wao waliweza kufanya mambo mengi. Moja ya jambo waliofanya ni kuanzisha taasisi kwa ajili ya kufanya utafiti wa magonjwa na mazao au mimea ama miti kule wilaya ya Muheza katika tarafa ya Amani. Moja kati ya miti walioleta, walileta mti wa mtiki au wanasema teak tree kwa Kiingereza. Kwa hiyo huu mti ukiutazama una majani mapana, majani yake ni mapana sana. Kwa hiyo hii miti ililetwa huku Tanga ikapandwa mingi sana maeneo yale kwa ajili ya kivuli na kwa ajili pia ya kuzuia kasi ya upepo. Kwa hiyo watu walioanza kuishi maeneo yale, kwa sababu ule mti ulikuwa mgeni kwao, wakaupa hilo jina la majani mapana. Kwa hiyo maeneo yale yote yakaitwa Majani Mapana kutokana na kutamalaki sana miti aina ile mitiki.
Tanga ni mkoa ambao umetunukiwa tunu nyingi sana, kuanzia kwenye vyakula, lugha, urembo na hata ukarimu. AfrikaSihami bado mna mengi ya kujifunza. Tuama kitako, ujue mji wako.